Hivyo nitakutia banzi hilo wewe wewe wewe.
Wasallam. Ismi Usama, jina langu mimi naitwa Mahmudu Musa. Ataalamu fi madrasati Istiqama, najifunza katika madrasa ya Istiqama iliyoko Temeke Mwisho kwa Mwinyi.
Kaa chini.
Waqaftu huna amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, liaqraa lakum, ili niwasomeeni maddat alqurani alkarimu maa tafsir, mada ya Qurani tukufu pamoja na tafsir. Walana abtadiu, na hivi sasa naanza. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Unasemaje? Unasemaje?
Amma yatasaalun, kuhusiana na jambo gani wanaulizana? Anin nabail adhim, wanaulizana kuhusiana na jambo kubwa. Alladhi hum fihi mukhtalifun, jambo ambalo wao kwa wao wanatofautiana. Thumma kalla sayalamun, hapana, si hivyo, hivi punde watajua. Thumma kalla sayalamun, kisha atajua. Alam najalil ardha mihada, hivyo tukuifanya ardhi kuwa kama tandiko. Waljibala autada, na tukaifanya milima kuwa kama vigingi. Wakhalaqnakum azwaja, na tukakuumbeni mkiwa pea. Wajaalna naumakum subata, na tukaufanya usingizi wenu kuwa ni sehemu ya mapumziko. Wajaalna siraja wajaalna nahara maasha, na tukaufanya mchana kuwa ni sehemu ya pirika pirika. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukajalia mbingu saba zilizokuwa madhubuti. Wajaalna sirajan wahaja, na tukajalia mwangaza wenye kutoa joto. Waanzarna minal mu'sirati ma'an sajjaja, na tukateremsha kutokea mawinguni maji yenye kumiminika. Linukhrija bihi habban wa nabata, ili Mwenyezi Mungu kupitia maji haya atoe nafaka na mimea. Wa jannatin alfafa, na bustani yenye kuzingazinga miti yake. Sadaqallahu azim. Ndugu zanguni Waislamu, katika sura hii niliyoisoma kwa ufupi, nimedadavua na kugundua vitu kadha wa kadha. Kwanza nimegundua juu ya ufufuo baada ya sote kufa, kisha tukazikwa katika makaburi yetu. Ni jambo kubwa mno. Ndiyo maana makafiri walikuwa wakipata tabu kuulizana juu ya ufufuo, wakasahau Allah ndiye anayeweza kufanya, anayeweza kuua, na kitu kikichakaa anaweza kukifanya kuwa kizima. Pia Allah kaufanya usiku kuwa ni sehemu ya mapumziko, kwa maana unapofika usiku watu wote duniani hupumzika. Pia Allah kaufanya mchana kuwa ni sehemu ya kutafuta maisha ili kutengeneza chumo letu la